Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ndio, asante kwa kuendelea kutufuatilia na bado tunaendelea kuyaangaza maisha ya Watanzania huku tukifarijiana zaidi baada ya msiba mzito kutokea huu. Lakini maisha yanasonga mbele. Hata viongozi wa dini wameendelea kutupa nguvu, wanasaikolojia wakiendelea kutupa nguvu namna gani ya kusonga mbele. Enzi za uhai wake Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kinara ya kuendeleza uchumi wa taifa hili. Historia kubwa imeandikwa Tanzania kuingia katika uchumi wa kati, na kile ambacho kilikuwa kinatokea wengine walitafsiri kwamba ni vita kiuchumi. Hata yeye aliwahi kukiri kwamba vita kiuchumi si mchezo, Tanzania tushikamane. Taswira ya Tanzania katika mataifa mengine juu ya ukuaji wa kiuchumi iliwashangaza wengi sana. Sasa vita hii itakuwaje chini ya jemedari mpya Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Tunaye hapa Thabiti kutueleza hiki ambacho kitaendelea baada ya msiba huu. Tutegemee nini kwa ile taswira ya Tanzania na ukuaji wa kiuchumi, lakini na vita kwa maadui juu ya taifa hili isiendelee kiuchumi?
Ya, kwanza lazima tufahamu hayati Magufuli wakati anaingia madarakani alikuwa na dhamira ya kimapinduzi. Yaani kimsingi Rais Magufuli alikuwa ni rais wa viwango vya wale marais wa ukombozi kusini mwa bara la Afrika, kwa maana kusini mwa Sahara, mwa jangwa hili la Sahara Afrika. Yaani alikuwa ni kiongozi wa viwango vile, lakini pia ukimtizama Magufuli vizuri ni kiongozi wa viwango vya wale viongozi waliotokea nchi nyingine nje ya Afrika baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Alikuwa anataka kufanya mageuzi ya kiuchumi na alifahamu gharama zake ni zipi, na wakati anaamua kufanya mageuzi ya kiuchumi ya kuingia kichwa kichwa, alijua kabisa kwamba kama taifa letu tayari lilishaathirika kwa viwango vikubwa sana na ile mifumo jinai, zile criminal syndicates. Unajua zile nchi zilizoendelea wana tabia ya kutengeneza zile makundi jinai, criminal syndicates, wanajaribu kutengeneza clandestine syndicates, lakini mpaka mafia institution. Unaweza ukaona una kampuni lakini most of them zinakuwa ni zile overseas agent za mashirika mengine makubwa ya kijasusi duniani. Kwa hiyo Magufuli alijua kwanza yale makundi jinai haya hayawezi kushamiri isipokuwa taifa lina rushwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza alipoingia tu madarakani akaanza kupambana na ufisadi. Ile ilikuwa ni namna moja kulifanya taifa lipumue ili aweze kufikia malengo yake ya kiuchumi. Lakini pia alifahamu vizuri kwamba mikakati ya kiuchumi ya haya makundi jinai wanapenda sana kuwekeza katika nishati, madini na madawa ya kulevya, kwa sababu zile ni biashara zenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo alipoingia madarakani akaanza kufumua mikataba ya madini na mambo mengine ya nishati. Aliamini kabisa kwamba nishati ndio kitu ambacho wao wanakichezea sana, akafumua. Na ndio maana hata ule mchakato mzima wa kujenga bwawa la Nyerere uligubikwa na maneno mengi. Zile zote of course zilikuwa ni psychological attack, kujaribu walifikiria wangeweza kumrudisha nyuma, lakini leo nani bwawa linajenga. Lakini pia madawa ya kulevya alipambana nayo sana. Kwa hiyo halikuwa ni mtu ambaye hakubahatisha. Wakati anakuja kusema mimi nataka kufanya mageuzi ya kiuchumi Tanzania ili niwasaidie kizazi hiki na kijacho, alijua kabisa, na ndio maana alikuwa anasema niombeeni unapopigana na hizi criminal syndicates, hizi kitaalam sisi tunaita non-state actors. Yani hawa wana nguvu kwa sababu wana ushawishi mkubwa, ndio wanaweka, kuna baadhi ya nchi wanaweka mpaka marais madarakani. Lakini pia Mheshimiwa Magufuli alijua kwamba hizi criminal syndicates zina tabia ya kuweka watu na kutoa watu. Ndio maana yeye alipomwamini mtu sehemu fulani, hata alipopigwa sana mashambulizi ya kisaikolojia, huyu hivi na hivi na hivi, yeye alikuwa anawaambia tulieni, fanyeni kazi, mimi ndio ambaye nimewateua. Kwa hiyo alijua michezo michafu yote ya hizi criminal syndicates. Lakini pia kitu kingine Magufuli alipoingia alijua kwamba unapotaka kupigana vita ya kiuchumi lazima kuwe na usiri. Yaani bila kuwa na usiri hakuna mafanikio. Na unajua tusisahau power of story. Mimi kama tunakumbuka vizuri, katika vita baridi Mrusi alimzidi Marekani kila kitu, alimzidi Marekani akili, alimzidi Marekani ubunifu, alimzidi Marekani mbinu, lakini mpaka teknolojia. Yaani yeye siku zote alikuwa mbele. Hata wakati tunazungumzia mambo ya stealth submarine, Mrusi akatengeneza mpaka Caterpillar submarine ambayo haina sauti na haionekani katika rada. Lakini kwa nini alishindwa? Alishindwa kwa sababu moja tu, kwamba Warusi Hawakuwa na siri. Sasa Magufuli alifahamu kwamba ili tufanikiwe katika hivi vita ni lazima tuwe na siri. Kwa hiyo ndio maana alilalamikiwa anaponda, yani anakuwa kama anakandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Kimsingi hauwezi ukafanikiwa katika hivi vita vya kiuchumi kama vyombo vya habari vinazungumza vinavyotaka. Kwa hiyo ile ni misingi, sio mtu ambaye alikuja akiwa anabahatisha na kitu gani anakifanya. Lakini pia kitu kingine kilichomfanya Mrusi ashindwe katika vita baridi, hawakuwa na Mungu. Kama tukisoma historia vizuri, Mrusi alipeleka submarine mpaka California nadhani, lakini yule jamaa, kama unafuatilia ile Hunt for the Red October, lakini yule jamaa aliyekuwa katika ile submarine akapiga simu Washington kwamba hapa nilipo nipo katika maji yenu na nimepewa maelekezo ya kuwataki, lakini mimi siko tayari kufanya hivi, naomba tu mnipe hifadhi niache hii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Warusi pamoja na akili zao zote walikuwa hawawatendei wenzao vizuri kwa sababu walimkosa Mungu, lakini Wamarekani walikuwa na Mungu, hata pesa yao imeandikwa in God we trust. Kwa hiyo Magufuli akasema tumtangulize Mungu mbele. Ni kwamba alikuwa anajua, yani ili ushinde katika hivi vita ni lazima kwanza watu wawe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, ukimtendea mwenzako vizuri, siri hazitatoka. Kwa sababu mara nyingi hata serikalini tunasema siri zinavuja na vitu kama hivyo, ni kwa sababu watu wananyanyasana. Kwa hiyo Magufuli alikuwa anajua ethics za kufikia malengo ya vita vya kiuchumi. Kwa hiyo ukiniambia ni kwa sababu gani alifanikiwa kuingiza nchi katika uchumi wa kati miaka 5 kabla, ni kwa sababu kasi yake, mikakati yake, mbinu na maono havikuwa vya mtu ambaye kimsingi ni vya kawaida. Yes, kwa hiyo havikuwa vita rahisi. Tuliona alishambuliwa dunia nzima, aliitwa majina yote mabaya, aliitwa dikteta, lakini ukija kuangalia wanaomuita dikteta kimsingi hawakuwa wamequalify. Yani hata mtu siku zote mimi wakati nasoma niliambiwa kitu kimoja, ni kosa sana katika maisha kuchukua ushauri ambao kutoka kwa mtu ambaye hajaqualify. Yani mtu aweze akawa yeye ni dikteta alafu anajihisi kwamba ana moral authority ya kukwambia wewe ni dikteta. Yani mtu aweze akawa hayaoni matatizo yake ya ndani ya kiulinzi akawa tayari kukukosoa kwa njia zako unazotumia ili kufikia malengo yako ya kiulinzi. Kwa hiyo Magufuli alikuwa ni kiongozi ambaye alijua kwamba hizi ni kelele kutoka kwa watu ambao hawaja qualify. Kwa hiyo kimsingi alikuwa sio kiongozi ambaye unaweza ukamfananisha na viongozi wengi.
Sasa tufanye nini hapa? Maana ametuacha kwenye mstari wa kusonga mbele, kupambana na vitu vyote hivyo, siri, kuwepo na misingi na imani ya Mungu na vitu vingine.
Mimi nadhani bahati nzuri tumempata rais ambaye ni Mama Samia. Kwa miaka 6 amekuwa chini ya utawala wa Magufuli, na kwa kauli yake alikiri kwamba Magufuli kwa kweli umeweza kutunyoosha. Kwa hiyo unapompata rais ambaye amepitia katika mazingira ya kutengenezwa vile, kama unavyojua ile tunasema katika mikakati ile theory ya domino, yani uzuri unaambukiza, ubaya unaambukiza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna rais ambaye kwa namna moja au nyingine ameambukizwa yale mazuri ya Magufuli. Kwa hiyo mimi naamini binafsi yangu hata wakitokea yale majibaba na majimama ambayo atataka kumuhujumu, hata akiperform katika minimum standard atakuwa ni katika kiwango cha juu sana kuliko hata Rais Magufuli. Na ndo sababu unajua mimi napenda siku zote kusema lazima tukumbuke power of story. Wakati mwaka 2006 Ariel Sharon alipata stroke, alipata kiharusi akiwa Ikulu. Wayahudi walimpenda sana Ariel Sharon, walimuona kwao ni maono, kwa sababu alikuwa na tabia, Myahudi mmoja anapokufa yeye alikuwa anaua adui 1000 kulipiza kifo cha mtu mmoja. Kwa hiyo walimpenda sana Sharon, lakini alipata stroke akiwa madarakani. Akaapishwa Ehud Olmert ambaye Wayahudi walikuwa na mashaka naye, mbona hana uzoefu. Na Ehud Olmert alivyoingia Ikulu akamchagua mkuu wa majeshi Amir Peretz, yule anaitwa Amir Peretz, naye 2006 Julai akamteua Amir Peretz. Wayahudi wakasema da, sasa tunaenda wapi? Kwa sababu huyu jamaa sawa ni komando, lakini komando wa anga sio komando wa ardhini. Lakini hata yule waziri wa ulinzi Bwana Hablot hakuwa kabisa na uzoefu na mambo ya ulinzi. Lakini Waliokuwa wanamsema vibaya Olmert walisahau kwamba viongozi hujengwa, na ile dhana kwamba huyu ni dhaifu ikawafanya Hezbollah wakaanzisha vita. Kama unakumbuka Second Lebanon War kutoka ile ilikuwa Julai 12 mpaka Agosti 14. Vile vita wale jamaa walivianzisha wakiamini kwamba sasa tunaweza tukawapiga Israeli kwa sababu wako chini ya uongozi dhaifu. Na baada ya siku 34 za vita, Wayahudi katika mambo ya psychological operations, kama unavyojua mambo mengi ya kushambuliana huwa yanaanzia ndani, wakaiaminisha dunia kwamba wamepigwa vibaya sana, wameshindwa, ikawa aibu, wakaanza kufukuzana. Perezi akafukuzwa, Hablot yule akafukuzwa. Yani ikawa kusema ukweli walijisikia vibaya kwamba, na wakawa wanasema tulijua kwa sababu jamani dhaifu. Lakini leo miaka 15 Wayahudi wanamtafuta Olmert na wale wazee wanasema ushindi tulioupata katika Second Lebanon War haujawahi kuonekana, kwa sababu hawajawahi kuwa na kipindi kirefu cha kutokudondoka kwa bomu katika Northern Front kule Golan Heights kama sasa. Ni zaidi ya miaka 16 hakuna bomu ambalo limeanguka kule Golan Heights. Lakini mpaka leo hii miaka 16 Nasrallah wa Hezbollah hajatoka shimoni, mpaka leo bado anasemea shimoni. Kwa hiyo mimi naamini Samia kupikwa ndo, yani nilitaka tu kupata mfano wa viongozi wanaopikwa vizuri wanakuwa ni viongozi mahiri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Samia kutokana na athari ambayo kapewa na JPM atakuja kuwa kiongozi mzuri kupita kiasi.
Tumalize hili kidogo. Mwarobaini wa mbinu zile kuvujisha siri, vibaraka na vinginevyo. Nini kile kifanyike kuendelea kupiga spana pale?
Ni msingi ni ule ule tu. Unajua kwa nini Magufuli aliweza?
Zipo taarifa ambazo zinatoka hata kwa mamlaka, siri zinavuja.
Zinavuja, ndio nasema kwa nini Magufuli kwa kiasi chake aliweza, sio kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu mwenye urefu wa futi 10, alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini alifahamu kwamba ana mamlaka makubwa amepewa na katiba na aliyalinda mamlaka yake kwa wivu mkubwa. Wayahudi wana msemo wao mmoja, wanasema kama una nguvu kushinda sio dhambi. Kwa hiyo Mama Samia kwa mujibu wa mamlaka makubwa alionayo ni rahisi sana kudili na hawa watu. Yani si, kwa sababu hakuna kipimo cha kumjua nani mzalendo, nani sio mzalendo, nani hivi, lakini kwa mamlaka alionayo ya kuweza tu kumwambia mtu basi nenda basi, yayo mimi nadhani ni mwarobaini kwa kiwango kikubwa sana. Hakuna mwarobaini mwingine.
Saikolojia ipo dhana ya rais mpya na timu mpya. Sasa hii itakuwaje hii?
Mimi
Nguvu ilishaishia na sehemu ilishia na nguvu kubwa, tunaanza upya.
Kimsingi simuoni Samia kama rais mpya. Mimi kimkakati, nikiwa kama mtu wa mikakati, namuona kama ni rais ambaye kimsingi alikuwa katika utawala ule ule wa miaka 6, mwingine bahati mbaya ametangulia mbele za haki amechukua. Kwa hiyo nadhani kama kutakuwa kuna kubadilisha timu yake ya uongozi, haitokuwa kwa sababu ni rais mpya, bali itakuwa ni kwa sababu hata hayati Magufuli alikuwa anafanya tu, alikuwa anaita utumbuaji. Kwa hiyo utumbuaji wa Mama Samia ukichukuliwa kama ni kubadilisha au kuja na timu mpya, tutakuwa tumtendei haki.
Sasa shukrani sana. Bado tuna imani, matumaini Tanzania kusonga mbele juu ya mwendelezo wetu kukua kiuchumi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.